Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Tunafahamu kwamba zimesalia siku chache kadhaa kuelekea mchezo wa marudiano utakaowakutanisha Club Africain ya huko nchini Tunisia dhidi ya Yanga. Tunafahamu pia kwamba kwa upande wa klabu ya Yanga wanahitaji sare ya aina yoyote, yani ya kufungana. Endapo ikitokea basi Yanga watakuwa wamejinyakulia tiketi ya kufuzu hatua ya makundi kwa upande wa kombe la shirikisho. Lakini pia wakati huo huo kwa upande wa klabu ya Yanga wanahitaji ushindi wa aina yoyote ambao utawapeleka kwenye hatua inayofuata, kama ambavyo kwa upande wa Club Africain wakishinda ushindi wowote basi wataelekea kwenye hatua ambayo inafuata. Lakini pia fahamu kwamba endapo Club Africain kitu ambacho wakihitaji ni sare ya mabao ya aina yoyote, kwa sababu hilo jambo litawapelekea moja kwa moja kutoka kwenye mashindano hayo. Lakini pia kwa upande wa soka la Afrika tunafahamu mambo ambavyo yanakuwa mara nyingi kukuta timu pinzani zikawa kitu kimoja inakuwa ni shida, yani ni kitu ambacho hakiwezekani. Yani shabiki wa klabu ya Simba kuisapoti Yanga ni kitu kigumu, lakini pia shabiki wa Yanga kuisapoti Simba ni kitu kigumu vile vile. Sasa hii tunasema kwamba imekuwa ni bahati kwa upande wa klabu ya Yanga huko nchini Tunisia. Hii ni baada ya kupokelewa na mashabiki wa Etoile Du Sahel. Tunafahamu kwamba klabu ya Etoile Du Sahel ni klabu yenye mafanikio hapo nchini Tunisia. Kwanza Etoile Du Sahel wamewapokea klabu ya Yanga kwa huko Tunisia. Ndivyo soka la Afrika lilivyo. Kwanza uongozi wa Etoile Du Sahel imeweza kuwapa kiwanja cha mazoezi kwa upande wa klabu ya Yanga ambacho siku mbili watafanyia, huku pia wameweza kuwaeleza mbinu ambazo kwa upande wa klabu hiyo ya Africain ya huko nchini Tunisia imekuwa ikipenda kufanya. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo wamepata kupitia Etoile Du Sahel ambao ni wapinzani wakubwa wa klabu hiyo ya Club Africain. Lakini pia kupitia afisa habari Ali Kamwe ameweza kuweka wazi juu ya Etoile Du Sahel kuwa wamepata sapoti, jambo ambalo ni neema kwao, huku pia akieleza kuwa kwamba kama klabu wameweza kupata faida wale ambao wanakuwa ni wenyeji kuweza kuwapa mbinu kwamba hapa inabidi mfanye hivi na hivi, mnaweza mkatoboa na mkaelekea kwenye hatua ambayo inafuata. Bwana, hayo yamekuwa ni mambo makubwa ambayo yametokea huko Tunisia. Fahamu kwamba Etoile Du Sahel wao hawajaweza kufanikiwa kufuzu hatua ya makundi, yani hawajafanikiwa kucheza michuano ya kombe lolote, si shirikisho wala si ligi ya mabingwa, baada ya kukamata nafasi ya 5 kwa msimu uliopita. Kwa upande wako una lipi la kuzungumza juu ya soka la Afrika, kuona wageni wanapoelekea sehemu fulani kupata pia mashabiki kwa sababu tu ni timu pinzani? Toa maoni yako na mimi nitayapitia. Asante kwa time yako. Tukutane kwa wakati mwingine. Asante.